Tunaamini kwamba Jirongo hakukufa kifo ya ajali. Tunaamini Jirongo walipita na Jirongo, maana Jirongo alikuwa anasema ukweli, si ndio? Na tumesema tutazika Jirongo na tochi, ama namna gani?
Kabisa. Sasa wacheni, kuna kitu ninataka kuwaonyesha hapa. Ile tochi yenye mulisikia gavana anatembea akiongea, hiyo torch imewasili. Na unajua wengine wanauliza hiyo tochi ni ya nini? Sasa wacheni tu niwaambie ukweli, hiyo torch inaenda kuwekwa kwa jeneza ya Cyrus Jirongo, na hiyo torch iko na uwezo wa kuwaka siku ngapi? 196 days
God have mercy upon us.
bila kuzima. Lakini kwa hizo 196 days hiyo tochi itakuwa, unajua vyenye inaenda ikipungua makali yake, na hiyo sasa ndio kazi ya hiyo torch. The time itafunikwa na mchanga, na sheria ziko hivi, hiyo kaburi haifai kuwekwa tiles ndani, inafaa ifunikwe tu kawaida, na haifai kufanyiwa plaster. Na wakati imezikwa imewekwa ndani, hivyo ndio yule mtu mwenye alifanya mauaji, wote wenye walipanga walikaa kwa meza wakadiscuss na wenye walitumwa wataanza kuanguka mmoja kwa mwingine. Wakishazika huyu,
God have mercy upon us.
inakaakaa tena mwingine anazikwa, na iko hivi, inaanzanga na wale wahusika. Sasa yule mwenye alibeba mkono wake ukaguza mwili wa marehemu. Ikitoka hapo, mwenye alitumana au mwenye alikuwa na hiyo signal iko hivi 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 hivi, ikishatoka hapo itaenda mpaka fike kwa mwenye alipeana hiyo order. Na wakati hawa wengine wanaenda, haijalishi ulienda wapi, haijalishi utaenda wapi, utajaribu kuenda pale penye utaenda, lakini huenda utaambiwa hapana, hii yako ni kali, haitawezekana. Hii torch ikishafikisha 100 days, hapo sasa ndio mtaona maneno. Na 100 days wewe unajua ni lini? Kuanzia, wacha tuseme itakuwa kitu kama mwezi wa ngapi hapo? Inaweza kuwa mwezi wa tano, mwezi wa sita hapo. Mtaona watu nywele zitapotea kwa kichwa, mtaona watu wakishinda kwenda hospitali, hata wengine makende itafura, hawatatembea, hakutakuwa na kutembea wengine, na wengine sauti zitabadilika tu. Na ikifika mnacheza na wazee wa Tiriki, eh? Aki hapa mmeguza pabaya ya Msando, wacheni niwaambie ya Msando. Ya Msando iko tofauti na hii. Hii ya Msando iko tofauti na hii. Ya Msando ni kuwa jamii ilikataa, jamii wakasema hapana, lakini hii jamii imekubali mpaka wameenda Nigeria wamenunua hii tochi yenye mnaona hii. Hii tochi imetoka Nigeria.
Na kilipu yenye inakuja ninawaonyesha huyo mzee mwenye ameenda Nigeria kuchukua hii torch. Iko na uwezo wa kuwaka 196 days, lakini ikizima hii Kenya.
God have mercy upon us.
Wacheni hata sasa nisiongee sana.
Imagine Jirongo alikufa through road accident. And then Waluhya wanasema wacha Weta, wacha Jirongo azikwe na tochi na ile kijiko mazee. Lakini Weta ako pale anasema hapana, wacha azikwe na serikali mazee. Kwa sababu watu opposition hawana nia mzuri, mzee akizikwa na ile tochi. Mzee atakuwa anatoka kwa hiyo kaburi anaanza kuja kushtua watu mazee. Kwa hivyo kulingana na statement yake ya kusema hawataki story ya torch, Weta kuna mambo anajua. Na hiyo ndo tunataka aseme before tumzike na torch na hiyo kijiko. Juu hiyo lazima itendeke. Upende usipende. Mazee. Na kuko namna hiyo. Nonsense.
Sisi kama Team Bazenga tumejitolea kununua hii torch. So hii torch isiwasumbue. Nairobi Governor 2027 amesema atadonate hii torch. Eh? So Jirongo lazima azikwe na torch. Ikizima wale walimfanyia nini nao wanazima. Kama kuna mtu alikuwa involved either directly or indirectly, torch ikizima na yeye anazima. Eh? Bazenga, Bazenga, thank you. Sasa Natembeya, ati unasema nini?
Mimi nimesema kama Waluhya tunaamini kwamba Jirongo hakukufa kifo ya ajali. Tunaamini Jirongo walipita na Jirongo. Maana Jirongo alikuwa anasema ukweli, si ndio? Na tumesema tutazika Jirongo na tochi. Ama namna gani? Aenda amulike hii wakora. Ile wakati tochi makaa inakwisha, wao pia watazima. Ama namna gani? Maana wakati wa kuua watu kwa sababu mnapitana nao kwa njia ya maoni, wakati lazima ifanye nini? Ikwishe. So mimi nikisema hivi, waende wafanye uchunguzi. Wajue Jirongo alikufa namna gani. Ako Nairobi saa 5 ya usiku. Anawacha wenzake, wale wengine pia ni wakora alikuwa na wao, sijui hata walikutana namna gani. Anaenda nyumbani, Jirongo anapatikana hapo Naivasha. Naivasha watuambie anaenda kukutana na nani? Gari ya Jirongo inaonekana imekuja inafika Naivasha, inaingia kwa mafuta, inarudi hadi imegongana. Mwenye anaongea kwamba vile gari iligongana ni driver wa basi peke yake. Hiyo basi hakuna passenger hata mmoja ambaye anasema aliona. Na si Waluhya tunapenda kujieleza. Wanasema hiyo gari ilikuwa inaenda Busia. Kama Waluhya wako pale ndani, Waluhya 67, kila Mluhya angekuwa ametoa maoni vile aliona. Ama namna gani? Lakini hakuna vile ameongea, ni driver peke yake ndiye ameongea vile mambo yalikuwa. Anasema saa 8 ya usiku alikuwa na magari ilikuwa imejaa kwa barabara. Saa 8 ya usiku magari ilikuwa inaenda wapi? Hawa watu wameua Jirongo, si ndio? Polisi wafanye kazi yao. Wasipofanya kazi yetu, tutafanya yetu. Si ndio? Na Mwenyezi Mungu anasikiza Mluhya sana. Kama ulipita na Jirongo, hiyo tochi itapita na wewe.